Nimeona vyombo vya habari vikisema kulikuwa na maandamano Vihiga. Mimi natoa onyo kama mama wa Vihiga County. Ninasema kwamba kulikuwa na Nissan mbili zilishukisha watu pale Chango, na hao watu walitoka Kisumu wakapanda pikipiki pale, zilikuwa zinawangoja, wanakuja hapa ati wanaandamana. Siku gani maandamano ilikuwa Vihiga? Hiyo upuzi sisi Vihiga hatutakubali. Vihiga ni kaunti ya amani na sisi tunadumisha amani. Saa hii mvua ndio hii inakuja, tunataka tulime, tupande mahindi, tupande mboga, hawa mama waweke pesa mfukoni.
Tumeona historia, wanaenda wanapiga kelele ili wapate nafasi ya kukula vitu zao, na mkitaka mjue nyinyi mtaumia msiposikia hii, mwangalie watoto wao wako wapi. Hao viongozi wote watoto wao wamepewa kazi, wanataka kutumia watoto wenu kufanya maandamano, na waomba msiwakisikilize. Sawa sawa.
Maandamano haisaidii mtu yoyote. Sisi kama watu wa Sabatia tunataka kama ni kuandamana, tuandamane tukitafuta pesa ya kujenga mashule, ya kujenga barabara, ya kupeleka watoto wetu shuleni, lakini maandamano ya kutaka kuvuruga serikali ya Kenya Kwanza, sisi kama watu wa Sabatia hatutakubali. Sisi tuko ndani ya serikali, tujivunie tuko ndani ya serikali katikati.